Potwe TV, Open Mafia in the world.
Eddy Cable anapatikana kwa namba ya 0676 00 25 60. Hii ndio namba ya Eddy Cable, utakapompigia muda wote anakuja kukuunganisha kebo yako na unapata matangazo tofauti tofauti kupitia Potwe TV. E bwana Pambe,
Yeah. Yeah.
katika shamla shamla zako ambazo unanieleza kwamba katika kipindi hichi vitu ambavyo vitakavyokuwa vinaendelea, moja ya mambo ambayo yatakuwa kuwa yanaendelea ni kama mafunzo ya kuwafunda watoto wa kike wanaolewa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Moja kati ya mafunzo unasema wewe ni nini ambacho watoto wa kike wanahitajika wafunzwe?
Ehe, sasa hivi watoto kidogo katika mambo ya mafunzo wamekuwa mtoto anaruhusiwa tu, wewe ushakuwa, nenda. Cha muhimu kumheshimu, yani vitu vyepesi.
Ndio.
Lakini zamani ulikuwa lazima ukute mtoto anaingizwa kinyanti mbili kwanza.
Kinyantindili ni wapi?
Yani huo unyago lazima aende kwenye unyago. Maanake shida inayokuja mtoto asipokwenda kwenye unyago ndio unakuta ile nimemchamba mpaka mama mkwe. Chamba nje ndani. Na hapa bado namsubiriwa baba anajifanyia baba yake, sijui baba yake, subiri aje, nitachamba mpaka atazimia.
Subiri aje.
Muona? Lakini kwa mtoto aliyofundwa akafundika, hawezi kufanya hivyo.
Huwezi kumchamba mama, unasema namchamba mpaka mama mkwe na namsubiri babake naye aje vile vile.
Nachamba mpaka naua. Kwa sababu kwa sisi kwa pwani tuna ngoma zetu. Ndugu mtazamaji, kwa sisi watu wa pwani tuna ngoma zetu, tuna kinyantindili, tuna msondo, tuna njengo, tuna mikaudi, kuna likundumbwe.
Sasa ndio. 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 Ndio.
Kuna ngoma nyingi ambazo zinakuwa zinamfundisha mtoto awe katika maadili. Na ukumbuke utakapomwacha hivi hivi, maana ndio anazua yale majanga yale. Mtoto katoka shamba mpaka anataka kuzimia, na hapa bado na subiri wewe baba anajifanya yeye baba, sijui baba yake mzazi, nitachamba mpaka atazimia.
Nimemchamba mpaka mama mkwe.
Na mimi nikupe habari ambayo imetokea mbaya sana juzi tu hapo hapa hapa wilayani Port Mafia.
Ndio. Ndio.
Kijana akamchukua binti kwenda kumtambulisha kwa baba yake. Mtazamaji, tukio hilo limetokea hapa hapa Mafia. Yaani alifai. Sijui tunakwenda wapi? Si ndio utandawazi? Sijui ndio usela? Mtazamaji, habari iliyokuwepo hapa Chui, kuna mtoto alienda kutambulishwa. Kutambulishwa kufika kwa mama, mtoto wa kiume anamwambia mama yake mzazi, mama, huyu niliyomleta ndo mkwe yako, ndo nitakaye muoa. Akarudi kwa mpenzi wake sasa kumfahamisha, bwana mama, huyu ndo mwanao. Lakini sasa wakati amerudi pale, yule mtoto akawa kama amejiandaa. Akamwambia binti, huyu ndo mamangu mzazi. Basi mtoto alinyanyua kijola akasema, piga kelele kwa mama yake, mama yake mkwe. Hii tunaenda wapi?
Yaani kaenda kutambulisha siku hiyo hiyo ndio imenyanyuliwa kidola inatikiswa
Kanyanyua kijola katingisha. Piga kelele kwa mama yake mkwe.
inakatika nyonga.
Sasa mama mkwe hakutaka kumuonesha kama yeye amechukia. Akasema basi nani Abdul, naomba umuite na baba yako amuone.
Amuone sasa.
Amuone na mkwe yake. Hatari.
Bwana, hayo ndio mambo ambayo yatakayokuwepo mpaka shughulini katika kipindi chako ambako utaona mengi sana. Tumekwambia ni mambo ambayo yanafanyika hapa hapa ndani ya kisiwa. Hatuko nyuma kwa sasa, utaburudika lakini vile vile utajifunza kupitia Potwe TV. Tumekwambia huwezi kupata matangazo haya kama hautovuta waya wa Eddy Cable ambaye anapatikana hapa ndani ya kisiwa cha Mafia. Ni mimi Zegibi Nzegega Mufti Rapo, kiniita Mufti Kopa, inakuwa vizuri zaidi. Bwana, kwa leo tutaishia hapa. Wiki ijayo tuko tena na Profesa Pambe. Waage tupate kwa wiki ijayo tupate kuonana na watu washe moto.
Yeah. Hawaniwezi ndo maana wananisema, wananichukia ndo maana wananiteta sana.
Wananisema sana.
Hawaniwezi ndo maana wananisema, wananichukia ndo maana wananiteta sana. Usinichafue utantia doa, usinichafue utantia doa.
Utanitia doa.
Siku hiyo ndio itakuwa balaa.
Potwe TV, Open Mafia in the world.